Baba Crispin Mwageni, viongozi kamati tendaji Jimbo Kuu la Dar es Salaam, viongozi ngazi ya kidekania, UWAKA, viongozi ndani ya parokia zetu, UWAKA na viongozi wote, kamati tendaji katika wakilishi sehemu mbalimbali, parokia yetu ya Yohani Paulo wa Pili, watawa wote wa kiume na wa kike. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa heshima na taadhima, tunashukuru kwa upendeleo ambao waliona wazee wetu wa jimbo kututembelea, na walitutaarifu takribani kama miezi 3 hivi, kwa sababu tulikuwa na maandalizi. Wazee wetu kiongozwa na Kambalile alifanya mkutano, akatuambia, tukakaa, na kweli hatua waliofikia kwa jitihada mmejitahidi, kwa sababu eneo la Buyuni, ndugu zangu wageni, ni dogo. Kwa hiyo eneo hilo liliongezwa haraka haraka. Tulikuwa tuna hofu hata sehemu ya kupaki gari. Lakini walijitahidi kwa hali na mali kufanya jambo kubwa. Ingekuwa ni Pugu sio shida, tungefanya kwenye shedi yetu mzee wetu, lakini basi kila mahali ni padogo, lakini wanajitahidi kwa hali na mali. Tunawashukuru sana kwa ujio wenu, tunaombea baraka katika mkutano huo mkuu. Kama alivyosema kiongozi wa jimbo Mzee Mosha, nilikuwa namfahamu hata kabla sijaja Buyuni, si kwa sababu ametoka Moshi, ila kwa sababu tu tulipokuwa Pugu tulikuwa tunasaidiana kwa hali na mali, kwa sababu appointment yangu ya kwanza ilikuwa ni kuwa Pugu kituo cha hija. Basi kazi zilipozidi, mheshimiwa sana Baba Abate akasema, hata kama unajitahidi mwanangu, tutakupoteza sehemu tatu. Nikakaa hivi, choo kingine kikaja mpaka nikasahau jina langu, lakini tukaenda hivi. Maana yake ilikuwa kituo cha hija, nilikuwa huku mwaka huu nafikiri ilikuwa mwezi wa 4 wakaniteua niwe dekano. Nikasema mbona basi, lakini kwa neema za Mungu na baraka tunaenda vizuri. Hakuna mambo yanayolala, kuna mambo yanayorudi nyuma. Tunashukuru pia kamati zote kuanzia dekania zetu hata parokia wanajitahidi, ndugu zangu, wananipa shime na mambo yanaenda vizuri. Kwa jimbo la Dar es Salaam parokia nyingi, tungesema robo tatu, wako katika ujenzi, lakini mambo yanakwenda, wako katika ujenzi. Na mwakani hatuko mbali, tukiingia ile ya Giza Ulole sote tutasahau majina yetu kwa mchakato huu, kwa sababu Baba Askofu alisema hatuna tena wamisionari kwa jimbo kuu la Dar es Salaam. Wamisionari ni sisi wenyewe. Ndio kisa cha kupeleka hata mavuno jimbo yafanyike huko Giza Ulole, tuone maeneo na semina mbalimbali tulizofanya, maparoko, mapadre, walei, viongozi mbalimbali, kipindi chote imekuwa imeongelea juu ya hilo, kuona ramani, kuona picha, na wale wawezeshaji wakatueleza vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, ni jambo muhimu na jambo la msingi sana. Tunashukuru kwa eneo hilo ambalo tunaenda kuliona wengine kwa mara ya kwanza, lakini zamani tulikuwa tunalisikia kwenye vyombo vya habari, tukiwa na redio zetu zile za zamani za mkulima, walikuwa wanaimba Giza Ulole baba, Giza Ulole baba, wakati wa Nyerere, sehemu ya sijui wakulima, sijui nini, ujamaa, tulikuwa naimba hizo nyimbo sisi tukiwa watoto wadogo, mzee wangu Mosha akiwa mwalimu, sisi tulikuwa vitoto vichanga. Kwa hiyo kitu cha zamani, kitu cha zamani. Tunashukuru kiendelea kwa moyo huo kwa jimbo la Mwaka wa tano, yani kidato cha tano, pesa zikamuishia mzee ya kulipa ada. Mama alikuwa mwana analima maharage, mahindi. Akaniambia nitakupatia robo tatu. Nikaenda kuchukua kwake. Mzee nilipomwambia baba usiwe na shida, mama ameshalipa ada ya robo tatu ya kwangu. Kaniambia mwanangu, sisi wazee wa Kichaga mwanaume halipiwi na mama, rudisha hela yake. Kaenda kuirudisha kwa uchungu. 1500 zamani ni nyingi. Mwaka 87 hivi tunarudisha. Pia rudisha. Mimi nitakusomesha mwenyewe kaka hawa. Nikarudisha. Nilipokuwa naenda kurudisha nikakutana na mjomba. Akaniambia usiende kumrudishia mama. Nenda mkampe mke wa mjomba wako akuwekee, itakusaidia siku nyingine. Ukienda kurudisha utakaa upate tena msaada. Nikaona ni jambo jema. Ni kweli nikaenda kuweka kule, ile hela ikaja kulipa mtihani. Mitihani ilipanda mwaka huo, ikawa sasa kulipa ada ya mtihani ya kidato cha sita kwa private na shule za seminari ikawa 3000. Kumbe ikawa rahisi tu kuongezea 1500. Sasa baba hakujua wote walilipa. Yaani nataka kuonyesha wazee wetu walikuwa pia na msimamo kusomesha watoto wao. Na wale wazee walienda jeshi la Kea walikuwa hataji porojo. Hata alipoingia chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu alisema kwenye chama kile, mimi nalipia wote mpaka mtoto wangu aliye seminari. Akaambia yeye halipi, hayuko kwenye moyo. Kwa nataka kulipa ada ya wote. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anamuita soja. Kwa hiyo ndugu zangu, si kwamba tuko nyuma, lakini mkiamua jambo linaweza kwenda vizuri. Mungu awajalie sana, tuende vizuri kwa sifa na utukufu wa Mungu. Asanteni sana wazee wangu. Basi natoa dakika moja tu, baba yetu hatumchoshi sana, walau asalimie msikie sauti yake. Mzee wangu Mwageni huwa ananifurahisha anaposema mwaka aliyopata upadre, mimi nilikuwa katoto kachanga. Akitaja tu huwa nakuwa kadogo kama Brito. Baba karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Katika lugha ya makabila mengi ambayo inafanana fanana, kukaanga mno mwishoni unaunguza. Na msemo wa namna hii kwa lugha ya kwetu au kabila la kwangu, sababu wengine hapa hapa, kukaanga mno kulalisha, na kukaanga mno mwishoni unaunguza, hata kama kilikuwa kizuri. Na simama mbele yenu hapa kwanza kumshukuru Baba Paroko na Dekanusi, Frateli, waumini walei wa parokia hii ya Ibuyuni na watu wote wenye mapenzi mema. Nasema kwao kwa ujumla wake, asante sana kwa kuwepo hapa muda mrefu. Karibu ningesema inaelekea mwaka sasa. Na